Maisha yakaendelea mpaka sasa hivi tuna vijumba tu vitatu, vinne, vitano. Watoto zangu wanasoma Feza International wote, sio kwa sababu ya hela ya bunge, hela tu ya Bongo Flava ambayo kama mnafuatilia vizuri industry ya muziki, kuna watu ambao walianza na wakaishia njiani, ila sisi wengine tulikuwa tuna malengo ya kusema tunaenda pale. Leo hii yule kijana ambaye yupo kwenye familia ya kimaskini ya kweli kweli, mimi namiliki radio station iko hapa Morogoro, inaitwa Dizzim FM. Ile ni ya kwangu. Kama wewe ni wa Morogoro basi ni ya kwako. Na vile vile namiliki TV station inaitwa Dizzim TV, inapatikana kwenye Azam Television kwenye kingamuzi namba 413. Ile ni ya kwangu. Kama ni ya kwangu, na wewe ni kijana mpenda maendeleo, ni ya kwako. Kama una chochote unaamini kama kitatengeneza ajira kwa vijana wa Morogoro, njoo tutasaidiana. We born to lift up each other. Mimi sijafika hapa kwa nguvu zangu peke yangu, nimefika kwa sababu nimesaidiwa na baadhi ya watu ambao wameona potential yangu. Kwa hiyo hapo ulipo jihesabie una TV inaitwa Dizzim TV. Nini unacho kichwani? Ongea na bosi wenu, njoeni tutafanya. Kama mnafanya kilimo, nini mnacho kwenye kilimo? Mimi nilizungumza na mkurugenzi wa benki ya kilimo, anasema mnataka kufanya nini kijijini kwenu, hela ipo. Kwa hiyo siku mtakapokuwa tayari, jiorganizeni wenyewe, mtanipangia muda na mimi nitaomba ratiba ya watu wa benki ya kilimo, nitawaletea nyinyi, mtawatia ndila mpaka watawapa project. Mimi naamini daraja langu ni vijana, so I don't burn bridges. Kwa hiyo nikiamini kwenye vijana, mi kijana, yani mimi nimepata, yani ubunge kama nimetoboa tu, Mungu kanambia yeye umefiwa na mkeo, mfuta machozi. Hapa kama ananifuta machozi. Yaani miaka 5 hii nafuta machozi kwamba nimefiwa na mke, miaka 5 ijayo nikitoboa ndo mimi mwenyewe. Kwa hiyo hapa kwenye hii miaka 5 nisaidie vijana ambao siku nikifulia watamsaidia dada Titi. Kwa upande wangu mimi sipendi kuongea kitu ambacho sikiwezi. Mkiwa mna idea ya kilimo, serikali inasaidia watu kwenye kilimo, benki ya kilimo ipo na tuna watu ambao wanaweza wakawasaidia. Kwangu mimi mlango uko wazi. Niwaambieni kitu kina dada zangu, serikali sasa hivi inawaangalia sana wanawake. Nimepata bahati bungeni, mimi nipo kwenye kamati ya huduma za maendeleo ya jamii. Kwa hiyo najua wanawake mnaangaliwa kiasi gani. Tengenezeni vitu ambavyo vinakwenda kumsaidia mtoto wa kike. Nyinyi mmepata nafasi ya kumsikiliza mwalimu mpaka mko hapa. Tengenezeni kitu ambacho kitaenda kuisaidia Morogoro. Watu wengine wanauona mkoa wetu uko sharo, lakini sisi ndo kila kitu kwenye hii nchi. Kama haufahamu, mkoa wa Morogoro ndo mkoa wa kwanza umeongoza kumpa wadhamini wengi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama hamfahamu, mkoa wa Morogoro ndo mkoa wa kwanza umeongoza kwa kura nyingi kumpa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwenye hilo eneo moja kwa moja unaona kabisa kwamba hata Rais wa Jamhuri ya Muungano anaitazama Morogoro kwa jicho lake.
Kwa hiyo nyinyi vijana lazima muwe na malengo. Ukikosa malengo you are nothing. Sasa labda inaweza malengo yako wewe ukitoka hapa ukaolewe, ukawe mama wa nyumbani, unashinda jikoni tu na nyimbo za taarabu. Au kutoka hapo mvulana, mkaka, wewe ukawe mlevi tu, maskani zako kwenye vilabu. Lakini mimi ninaamini kama tuna malengo ya pamoja, mimi sipo kwa ajili ya Kusini Mashariki, mimi nawakilisha vijana wote ambao walipoteza matumaini. Mimi kukuhadisia tu kwamba mimi nilikuwa tu sina shilingi 10. Leo hii 2000 ya kula uhakika huo ninao. Nimeajiri watu zaidi ya 160. Tarehe nazijua zote yani. Ikifika tarehe 28 najua tarehe ya mshahara. Ikifika tarehe ngapi najua tarehe ya kuzima simu hata nisumbua. Yaani unanielewa? Ukifika huko maana yake ndio umekuwa kimawazo, umekuwa unaenda kulipa deni la mzazi wako kuinvest kwa ajili ya elimu yako. Kama ukichunguza, kama mimi hata nikizungumza nasema sitakuja kuoa tena, sijui sitaki mwanamke tena. Hapa nimegusa gusa tu story yangu mimi na mke wangu. Ule urafiki wetu ambao tulio bond ulipelekea na unanipelekea mpaka sasa I don't see anybody. Kila mtu nayemuona mwanangu, huyu ananifuata mfukoni, huyu anifuate moyoni. Hiyo ipo, si ndio? Au inawezekana nikawa na stress, siamini kazi ambayo Mungu ameifanya. Kwa hiyo ndo inanifanya kila mtu nimuone adui yangu kwenye mapenzi. Kwa hiyo investment yangu yote inaelekea kwa wale madogo, kesho na kesho kutwa wasije wakashika maiki kama hapa wakaanza kuelezea sisi watoto wa kimaskini sisi. Waseme sisi baba yetu alikuwa maskini. Baada ya kusema haya, mimi ninamwambia kiongozi wenu, mlango wangu uko wazi. Mkijisikia kusaidiwa, ofisi yangu ya radio iko pale Mtawala. Ule ndio pale ni Mtawala. Ndio kuna ofisi yangu ya radio Kusini FM. Kuna binti pale na katibu wangu na manager wa radio. Mnakuja na idea yenu yoyote, tutakaa, mimi nitazungumza na mkurugenzi wa benki ya kilimo. Wanasaidia vijana kama nyinyi kwa asilimia kubwa. Mimi nikiwa bondi, nikijitoa, nikikaa mbele, lakini tutakubaliana mnasaidiwa kwa ajili ya nyinyi kwenda kuisaidia Kusini Mashariki. Mko tayari? Mko tayari? Hapo tayari. Mko tayari? Mkiwa mko tayari kusaidiwa kwa ajili ya kuisaidia Kusini Mashariki, I will stand for you. Mimi nitakuwa, yani mimi nitakuwa lolote lile, afe kipa afe beki mfuate. Baada ya kusema hayo, mimi nimemaliza na kuzungumza na nyinyi. Nilikaa kwenye show msanii Diamond anaimba jana mpaka saa 11 alfajiri, 12 nikapanda gari, saa 3 nikaa kwenye kikao, saa 10 nipo na nyinyi hapa. Sijasinzia, dereva wangu anakimbia sana, naogopa naweza kama ananiua. Naelekea Dodoma. Naomba mniombee. Asante.
Naam, asante sana, pole mbunge, Mheshimiwa mbunge jimbo la Morogoro Mashariki Hamisi Shabani Taletale kwa kuwa na ratiba nyingi sana na zimebana. Nafikiri wengi mlikuwa mmefahamu kwamba jana kulikuwa kuna show nzito pale Dar es Salaam, ama sio? Sasa katika maelezo yake Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Morogoro Mashariki, utakuja kuona amegusia vitu vingi sana. Amezungumzia bidii kwa vijana, lakini pia kuna kuwa na malengo thabiti, si ndio? Lakini pia amezungumzia namna bora ya kutumia nafasi zinapopatikana ili uweze kufika mahali, lakini pia amegusia zaidi pia katika mawazo ya kufanikiwa na kuwasaidia wengine. Utakuja kugundua kwamba